Haujambo na karibu tena mpenzi mtazamaji ambaye utakuwa nasi mpaka hapo ambapo tutakwenda kufika tamati. Ngoja nikutambulishe kwanza sabuni bora Raba One Super Wash, sabuni kwa ajili ya kutakasa mwili wako, sabuni nzuri na bora zaidi kwa ajili ya kufua nguo zako na kuzitakasa. Basi siko mimi mwenyewe, niko naye mwalikwa wangu ambaye tutakuwa naye hapa, na si mwingine kabisa ni mmoja kati ya wasanii waigizaji ambao wanafanya vizuri sana, na tutakwenda kuzungumzia naye mawili matatu, lakini atakwenda kwanza kujitambulisha jina lake. Jambo.
Fresh bro.
Na mashabiki haiza watazamaji wangejua jina lako ingekuwa ni vizuri sana.
Sawa, mimi kwa majina naitwa kwa jina la nani Hamisi Jumanne Swaleh wa Butumba wa Mnema wa Kasato.
Naam.
Hayo ndo majina yangu hayo.
Nimesikia hapo katika jina lako kuna kama Uislamu fulani. Wewe ni Muislamu?
Yeah, mimi ni Muislamu.
Dini yako kabisa.
Yeah, lali kabisa.
Ya hapo umekalia free. Yaani uko free.
Kabisa, kabisa.
Na nakuuliza kwanza, tofauti na sanaa ni kazi gani ambayo unaifanya tofauti na sanaa?
Yeah, mimi tofauti na sanaa kuna kazi mbili ambazo zinaniweka hapa mjini.
Naam. Naam, kama kazi gani hivyo labda?
Ikiwemo kabisa mimi ni msusi ya katika mambo ya wanawake haya.
Naam. Ya.
Vile vile tena mimi ni fundi cherehani.
Fundi cherehani.
Yeah, ndo kazi zangu hizo.
Ah, asante sana kabisa. Naona umevaa nguo nzuri na ndio maana nilitamani kujua kazi yako. Kiivo. Okay, basi tutakwenda kuzungumzia pointi ya sanaa ya hapa kwetu mjini Baraka, hususan katika tarafa la Fizi. Na maana tunakwenda kuona kuwa sanaa ya uigizaji inakuwa na msisimko mkubwa zaidi ya sanaa ya uimbaji. Wewe kama msanii mwigizaji ni maono gani ambayo unayo hapo kwenye hilo neno?
Ya, mimi naweza nikaongea kwamba unajua katika zama za kisasa mtu waga anaenda na kitu ambacho ndo kina muonekano fulani hapo mbele.
Naam. Haya.
Sasa tukija kuangalia hapa kwetu Baraka sasa hivi nisikufichi.
Naam.
Yaani katika nani sanaa ya uimbaji yani ipo chini sana.
Naam. Naam.
Ndio kwa maana sasa hivi utaona kundi nyingi nyingi ya sanaa ya nini ya uigizaji.
Ya uigizaji.
Ya.
Yaani ni kusema kuwa ninyi wasanii waigizaji kwa sasa ndo mnakuwa washindi zaidi, mnaibuka zaidi.
Yani at least.
Asante sana. Naam, nilijaribu kupekua pekua mtandaoni, nikaona maposti, kuna filamu moja ambayo niliona ilichezwa kuanzia part 1, ilikuwa ni season 1, season 1, ilikuwa ni episode ya kwanza mpaka 5, yani ya tano.
Yeah.
Ile ilikuwa inaitwa kama Uzushi.
Ya uzushi.
Na tungetaka kujua kwenye ile filamu ya Uzushi, wewe ulicheza na title gani na ulichezea karata gani zaidi?
Ya, na ni katika ile sinema ya uzushi mimi nicheza kama mtu ambaye alikuwa akizusha baadhi ya mambo fulani katika kijiji.
Naam. Naam.
Ya, so unajua katika mtaa kuna wale washilowatu, yani ni watu wa kuongea vitu ambavyo havina ukweli ndani yake.
Naam. Okay.
Yeah.
Na nilivyotizama kuanzia mwanzo kabisa wa episode mpaka final, ulikuwa unacheza kama tapeli tapeli fulani hivi. Ni wewe ndo hiyo ndo casting yako ambayo unaitaka zaidi, aidha hiyo ndo karata yako ambayo unachezea zaidi, aidha wakikupa karata nyingine unaweza?
Yaani nisikufichi, ya katika movie ya uzushi ndo mara yangu ya kwanza mimi kucheza katika ile karata.
Naam. Naam. Yeah, ndo mara yako ya kwanza kabisa kuchezea karata hiyo.
Ya, ya kabisa ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Naam. Sasa mapokezi ya Uzushi, mapokezi ya hiyo season ya Uzushi ilikuwaje?
Ya, unajua kwanza ile uzushi, labda kuna watu wanaweza wakasikia ile neno uzushi, ila ndani yake kuna funzo fulani ipo na niko mle, kwa sababu kuna mtu anaweza akajisikia kumzushia mtu kitu fulani na ndani, yani ukija kupekua kiundani zaidi sana kile kitu hakina ukweli ndani yake.
Naam. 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 Naam.
Yani ni yeye binafsi tu amejisikia kumzushia tu mtu fulani na akamzushia.
Okay. Naam.
Ya,
Ya pengine watazamaji wangetaka kujua filamu hiyo ya Uzushi ilisimamiwa na kampuni haiza mlisimamia nyinyi wasanii wenyewe?
ya sisi wasanii ndo tulioisimamia ile filamu.
Ah, ndo mmesimamia filamu.
Ya, ya,
Okay, Hamisi, kwa naweza nikatanguliza kwanza shukrani za dhati kupata kudiscuss na wewe kwa siku ya leo.
ya.
Ni hongera kubwa sana na ni bahati kubwa kukutana na moja kati ya wasanii ambao wanajitolea hata kama hamna malipo yoyote, ila mnajitolea kufanya kazi ili kupeleka falsafa ya sanaa ya Fizi ya uigizaji pamoja na mji wa Baraka mbele. Unaweza ukawa na neno la mwisho kwa mashabiki haiza watazamaji wetu wapate kusikia neno kutoka kwako.
Ya, kwa mashabiki ambao wananitazama sasa hivi, kitu ambacho naweza nikawaambia kuwa tanuri la moto haliwaki pasipokuwa na kuni nyingi.
Naam. Asante sana.
Ya, yani sisi tunahitaji support yenu.
Naam.
Msikose kutufuatilia katika channel yetu ya Uamsho Film.
Naam. Naam.
Ya.
Yaani support yenu tunahitaji sana ndugu yangu. Na usisahau kusubscribe na kucomment. Itakuwa vizuri zaidi sana.
Okay, vile vile mimi ni Alexander Jimel, nilikuwa na wewe mwanzo mpaka hapa ambapo tumekwenda kufika tamati kwenye kipindi chetu. Nitakukumbusha tena mpenzi mtazamaji wetu kuwa Raba One Super Wash ni moja kati ya sabuni nzuri kabisa. Ukitizama hapo chini utaona namba zake. Usisahau kulike, kucomment kwenye channel yetu ya Sauti Yangu TV ili upate habari nyingi na vingi vigezo kutoka kwetu. Asante.
Okay, jambo jambo ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Papi Saleh, director wa timu ya Uamsho Filamu ambayo inaongea hapa ni Sauti Yangu TV, na kuomba kabisa jaribu kutii vigezo na masharti vya kuweza kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yetu ya Sauti Yangu TV. Utaweza kuipata habari mbalimbali toka Amerika, Somalia, Uganda, Kanada, sehemu zote za ulimwengu, na kuomba tii vigezo na masharti, utaweza kupata ladha yake ya Sauti Yangu TV. Asante.